Unaona game sasa hivi linavyoenda, kuna producer mmoja anasema kwamba yeye ndio producer bora sana sasa hivi Tanzania, yaani kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akamfikia. Hivi wewe unakubaliana kwanza na hicho kitu?
Producer mwenyewe nani kwanza? Yaani labda nimjue jina ndio naweza nikaweza kuongea chochote.
Ni S2KEYZ anasema kwamba yeye ndio producer bora sasa hivi Tanzania, na yeye ndio producer ambaye amefanya hit nyingi na ndio producer mwenye mkwanja mrefu kushinda maproducer wote Tanzania. Ili uwe bora unatakiwa uwe nini? Au wewe unakubaliana na hicho kitu?
Unajua kuna mtazamo binafsi. Umeelewa? Hiyo ni mitazamo yake yeye binafsi. Alafu sioni kama kuna ubaya yoyote ule yeye kujipa ule mwamba kwamba mimi ni bora kuliko mtu yoyote. Kwa sababu mwisho wa siku the way unavyojiamini ndio vile vile vinyewe unavyo vitu vinaenda kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nachoamini tu kwamba kwa upande wake mimi sioni sababu ya kukata niweze kuweza kumpinga kufanya nini, kwa sababu mwisho wa siku hivyo ni vitu vyake binafsi ambavyo anaamini yeye katika moyo wake, na siku zote Mungu mwenyewe anasema unachokiamini ndio kinaenda ku happen kwenye maisha yako. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba ni producer bora, acha tusimame kwenye imani yake tumuone kwenye huo ubora wake, lakini kusema kwamba mimi ninaweza kumpinga kwa lolote, sina uwezo wa kumpinga, hayo ni mawazo yake binafsi, kwa sababu hata mimi mwenyewe najiona ni bora kuliko producer yoyote hapa duniani.
Wewe unakubaliana naye kwenye kauli yake?
Na yani kwa mtazamo wake yeye asimame hivyo kwa mitazamo yake kwa kuamini, na mimi hapa na mitazamo yangu nayo iamini mimi. Mimi sasa na mimi nasema mimi naamini mimi ni bora kuliko producer yoyote hapa duniani.
Wewe huyo.
Yani mimi ni bora kuliko producer yoyote yule duniani.
Hata S2KEYZ hakufikii kabisa.
Yani sio S2KEYZ tu. Yani wewe producer yoyote yule unayemjua duniani, yoyote yule unayemjua hawezi kunifikia mimi.
Bwana S2KEYZ, habari zako bwana. Zest anasema yeye ndio producer bora duniani, yani sio mtu yote ambaye anaweza kumfikia. Nadhani ujumbe wake utakuwa umefika.
Producer nambari 1 duniani, nambari 1 duniani, dunia nzima kunaga producer kama mimi. Yes. Bwana nawakaribisha ndani ya Moja Moja Records. Napenda sana artist wale wadogo wadogo wale ambao wana uwezo mkubwa wa kuimba. Natamani sana kuonana nao kila mara kwa sababu mwisho wa siku mimi napenda sana kutoa watu wapya. Game inahitaji watu wapya. Nawakaribisha sana wadogo zangu, wengine wanaweza kawa ni kaka zangu. Karibuni ndani ya Moja Moja Records tuweze kujaribu kusongesha gurudumu letu la muziki wa Bongo Flava uzidi kwenda duniani, na producer nambari 1 duniani nipo hapa kwa ajili ya kuweza kupeleka duniani. Karibuni sana.
Sio S2KEYZ. Sio S2KEYZ producer namba 1.
S2KEYZ namba 1 sikasema Tanzania.
Wewe duniani.
Mimi dunia nzima sasa. Au hujui? Yeye namba 1 hapa Tanzania, ila mimi namba 1 duniani.
Haya bwana bro. Haya bro, shukrani sana bwana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo labda kumuita Dullayo mkae mkashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni, yani mkakaa ile kama ilivyokuwa zamani, ushakaa naye?
Yeah, juzi juzi tu hapa tumerekodi wimbo tena, ameimba yeye na brother Juma Nature. Ni wimbo ambao anategemea kutoa. Kwa hiyo ni mtu ambaye mi sioni kama ni ana tatizo tu. Ni yeye mwenyewe tu the way anavyopokea tu zile changamoto zake anazopitia.
Tusubiri collab kati ya Juma Nature na Dullayo.
Yes.
Producer akiwa ni Zest.
Ndio.
Inaonekana itakuwa kubwa sana hiyo.
Kubwa sana, amefanya mauaji sana.
Wamefanya mauaji.
Sana sana.
Beat umesimama mwenyewe.
Mwenyewe.
Na mixing kila kitu.
Kila kitu. Yes.
Bwana, tusubiri ngoma kutoka kwa Dullayo ambaye amefanya na Juma Nature ambayo iko kwa Zest, ambayo tumepata tu hapa kidogo exclusive, ila haikuwa rasmi. Zest ameenda atugusie hilo kidogo kutokana na mambo ambayo yanaendelea mtaani kuhusu Dullayo.
Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Macho TV.